Tusonge mbele tuangazie taarifa ya tanzia ambapo wakazi katika mtaa wa Ndomo, eneo bunge la Magarini katika kaunti ya Kilifi, wameamkia mshangao kufuatia kisa cha mauaji kilichofanyika kwenye nyumba ya kupangisha eneo hilo. Malkia kama anavyojulikana, mama wa watoto watatu na muuzaji wa mnazi mwenye umri wa miaka 25 alipatikana kwenye nyumba yake ya kukodisha leo asubuhi akiwa ameaga dunia. Umma umeelekeza kidole cha lawama kwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ambaye ni mmewe marehemu, kwamba licha ya kuwa na migogoro ya familia hangefanya maamuzi kutekeleza unyama huo.
Msanimba.
Kama watu wawili hivi ama watatu.
Niwe kuna mumfungira ndani yuko polisi.
Hapa mimi niko kwa Ndomo na nimesikia kwamba kuna mtu ameuawa, na nimeingia kweli nikapata mwanamke ameuawa katika hizi nyumba za kukodisha. So hatuwezi jua kama ni nani amemuua ama nini, na nasikia alikuwa na mtoto na huyo mtoto sijamuona.
Labda vitendo kama hivi, nyinyi kama wazee mnaweza semaje kuhusiana na?
Hiyo ni vibaya sana kwa sababu kama mmekosana na hamuelewani, afadhali umwambie arudi kwao, ama ikishindikana we hama mwachie nyumba kuliko kutoa maisha ya mtu.
Je, labda alikuwa anafanya biashara zake hapa?
Siwezi jua kwa sababu mimi sikai hapa sana, lakini nimesikia tu hili jambo na nikaja, lakini siwezi jua kama wamekaa hapa katika hizi nyumba za kukodisha kwa muda gani, na pia sijui ni kina nani.
Nimekuja kushuhudia mama aliyenyongwa na bwanake ameachwa hapa nyumbani. Watu wote wameshuhudia, lakini ni kitendo cha kinyama sana. Sasa hii hali inasikitisha watu wengi sana, na hatujui tufanye nini kuanzia hapo, lakini ni kwamba hii ishu si ishu nzuri yenye imetukia. Huyu bwana angeshikwa na akahojiwa vizuri ili aonekane kama alikuwa ana shida gani na huyu bibi yake.
Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya